Pale pale muone bwana akaona mimi naomba niongee na mkuu wa kituo, naomba niongee na mkuu wa kituo, sio kweli, sijui unajua zile hasa wazee pale hawataki niongee naye.
Mm. Ne.
Oh, hapa hapa wakaniforce tena mimi, wale wakatuachanisha, mimi tena nikarudishwa kule rumande, si unajua zile kurudishwa rumande pale.
Eh. Eh.
Ah, basi tena muda wewe mkuu wa kituo sasa hivi hayupo, kama unakuja njoo kwa appointment maalum ongee naye. Ah, wachumba wakawa wametolewa nje, si unajua zile.
Eh.
Uche ikabidi awage tena pale, aende zake kazini tena, kwa sababu aliwaambia tu pale bwana, huyu jamaa huyu ndio mume wake bwana TYRESE, nini TYRESE wake zake hapa, afu TYRESE mnajua yuko mazingira ya kule, ndio hivyo mpaka mali ya watu ipatikane ndani, kwa hiyo bado yupo kule.
Mm.
Basi kwa pale ofisini pale ikawa najulikana mimi niko zangu kituo kwa sababu ya ile simu. Basi kwa hiyo na mgeni akawa karuhusiwa pale Uche aende kuwapeleka tu kituoni, anarudi pale. Uche akawagana nao pale, wachumba wamebaki pale kituoni nje wanalia tu, wamekaa pale wana discuss discuss, inakuwaje inakuwaje. Anarudi mkuu wa kituo saa 7 ile pale ile alikuwa katoka, sasa tena ndo anaingia. Kuingia sasa papa kapiga oni, akawa anamuita, kuna askari mmoja anamuita, yeye yupo ndani ya gari mule mule, yani anataka amwachie maagizo afu yeye aendelee zake. Sasa akawa anapiga honi kwa ishara kama anamuita mtu, si unajua zile bibi yule pale anamuona, ikabidi amkimbilie. Akawa anamwambia bwana, mimi mume wangu bwana hapa ile eti kaambiwa kachukua simu sijui hivi, akawa anampa ndombolo nzima jinsi ilivyokuwa. Kumbe ile kesi bwana pale imepelekwa mkuu wa kituo haijaambiwa wala mimi mwenyewe sijafunguliwa jalada wala nini, ila tu yule kapteni tu kachukulia unduna wake na ubabe wake tu, kisa anajulikana tu pale, akamwambia tu askari wawili watatu tu, mchukueni tu hapo, njoeni mchukue hapa, mfungeni hapo, mpeni tu adhabu mpaka ahitaji mbala liko wapi, si unajua zi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa mimi pale sijafunguliwa jalada wala sikufunguliwa kesi yoyote. Akaambia, kwani askari gani mwenye kesi yako wewe? Hamjui. Umeona bwana? Oh, mimi simjui lakini mume wangu mimi yuko humu ndani, leo siku ya pili, umeona bwana, toka jana hajarudi, na sisi ndo tunamtegemea, na hapo yeye ninavyokuambia sisi tunaishi hoteli, umeona bwana? Na hapo sisi ni wageni. Kwa hiyo yale maneno wale bibi na tuko wawili, kwa hiyo wamejielezea wale, afu sisi mpango mzima ndio huyo bingwa ambaye ndo kachukuliwa yuko ndani humo. Kwa hiyo sisi pale tutaishije na tuko hotelini? Afu sisi hapa Mazibeli ni wageni, sijui unanielewa? Kwa hiyo naomba nisaidie, na hatujui hatima yake ni vipi na hatujui atakaa mpaka lini huko. Akabidi amuite askari mmoja. Hebu mfuatilie huyu, nahitaji kesi namba yake, nijue kesi yake huyu ni nini, na nasikia yuko hapa siku ya pili. Kama vipi kesho apelekwe mahakamani?
Mm.
Maana sheria kule South Africa inatakiwa masaa 24 tu upelekwe mahakamani.
Mm.
Yakizidi hapo basi ule dongo utolewe. Ndani ya masaa 24 tu upelekwe mahakamani. Uwe ushachukuliwa maelezo na fingerprint ishachukuliwa kila kitu, uwe ushapelekwa mahakamani. Ikizidi zaidi hapo tu sheria inatakiwa ule dongo, yani wakuachie ule dongo.
Twende usirudie maneno mara mbili.
Basi akamtuma yule askari sasa amwagizie yule nani, afuatilie ile kesi, yeye kalabunda akajichenga. Basi yule sasa kaenda kule juu akawa anaulizana wenyewe kwa wenyewe huko nani, kaambiwa keni njoo asubuhi mama, nendeni mje asubuhi, swala lako litashughulikiwa. Basi wakawa wametoka pale zao kwa simanzi zao tu, hawana habari. Mimi nimerudishwa tena rumande pale, wakija zile chafu kama kawaida yao, zikitoka partition zao ndo kusema, si unajua zile. Afu nyie yani si unajua zile kipigo tu kinaendelea, afu umejifanyia wabishi, basi itakutoa roho hiyo.
Mm.
Nikabeba basi poa, nipelekeni basi hata mahakamani, na mimi unajifanya unanipigia basi nipelekeni mahakamani nikahukumiwe basi baridi nijue moja. Muona bwana. Nikawa naumia sometime moja, yani kipigo naumia, nikaona okay, baridi no sweat. Kumekucha asubuhi yake yule bingwa sasa akawa kaambiwa bwana huyo fulani ndio yupo hapa, ila fulani na fulani ndio wanaodili naye, yani ndio wanahusika naye huyo mtuhumiwa wanaosema. Sema nahisi kama ndo faili lao watakuwa ndo wanalo wao. Wakaitwa wale mabingwa, kuitwa kuulizwa kali na nini, mwisho wa siku ndo namuona kapteni yule, eti kapteni yule askari anakuja kwenye selo kule. TYRESE, kumbe wamekuja na kendi wako zao nje ya nini. TYRESE naitwa kule ndani tena, naangaliwa mwanangu niko ndembe ndembe tepe tepe, yani nimelegea kwa kipigo, si unajua zile ndembe ndembe mwanangu, hata kutembea siwezi, yani nimelegea.
Yule kapteni mwenyewe kuniona, yani jamani ndio mnapiga kiasi hichi jamani. Kaambia wamenipiga hao kisa tu simu, afu mimi mwenyewe sijui simu imepotea mazingira gani. Hakuna hata ushahidi wowote. Kisa tu mimi naonekana naendaga kununua. Mimi kweli ndio kule nafuataga kilevi changu. Eti kisa simu eti inasoma mazingira yale. Haya poa basi inasoma mazingira yale. Nani mwenye nayo? Imekutwa kwa nani hiyo simu? Bado tu inasoma mazingira yale ila haijajulikana iko wapi. Mpaka kesho hivi tunavyozungumza inasoma mazingira yale haijajulikana iko wapi. Sasa kwa nini muendelee kumshikilia mtu kwa oe noma? Ikawa nimeangushia tena wale baba cheche, yani kwa wale kunipa mimi kipigo nani, ikabidi wale pale mwanangu wakagewa barua sasa. Bwana, inabidi kidogo kwanza tuwapumzishe kidogo kwanza kwa hali iliyokuwa kwa mazingira yale aliyokuwa umenifanyia mimi. Na kwanza nani aliyokupeni ruksa kama hiyo au utendaji gani wa kazi kwa design kama hiyo? Mtuhumiwa mchukue, upelelezi umekamilika na nini, pelekeni mahakamani. Sasa nyewe kazi hiyo mnafanya kivipi yani? Itaonekana labda kijirasi jirasi. Wakasimamishwa wale mabingwa kwanza kazi. Unajua nawaambia wameniumiza kweli mzee baba mpaka asubuhi, yani kutoka pale tu kwanza mimi kabidi niende hospitali. Sio poa yani. Wa kukaa hivi sikai vizuri. Si unajua kipigo mzee baba, yani sio poa. Nilienda hospitali na dawa nilikunywa. Nikakaa wiki mbili sijaenda kazini, najiuguza tu.
Kipigo cha mbwa mwitu.
Oya, nakwambia noma, mabingwa mpaka wamesimamishwa kazi mzee baba. Kipigo hicho sio mchezo. Oya unakandwa mpaka mwenyewe unaona sio poa. Sema kwa sababu ndio hivyo ushakutana na vyama vingi unaona baridi tu.
Ilishakutana na vyama vingi.
Unaona baridi tu lakini ushakutana na vyama vingi unaona baridi. Mimi nikawa najipa moto hapa hawezi kuniua kwa sababu ingekuwa labda wananchi nani najua hapa mimi ninapigwa hapa mpaka nikileta mistake wananiua, lakini hapa hawezi kunitupa hapa ndani. Kwa hiyo makelele yote haya kipi? Oya kuna underground hiyo, hata upige kelele vipi sauti haitoki.
Mm.
Unaingizwa chini. Wewe South Africa kuna hiyo jela yenyewe hapo Pollsmoor paona kwanza. Yaani kuna mijela unaingia, yani kuna sehemu hizo PC zao ukiingizwa yani hata ukipiga kelele vipi utoki.
Hatari. Hata kiingia PDD
Wewe hata ukiingia vipi hatoki. Sio mchezo, sauti haitoki. Underground nakwambia, kachumba kama oa kachumba kadogo dogo kama mwanga wa taa au simu ndo kadirisha hapo. Hewa itatoka vipi? Au sauti gani itatoka?
haitoki.
Kachumba kama baba huu tu ndo kadirisha hapo. Ukiweka macho tu hivi ndo dirisha lote. Sasa hewa itatoka vipi hapo? Chumba kizima kidirisha kama hichi. Wewe basi oa na pale nakula dongo mzee baba mkuu wa kituo pale ananipa dongo na nini ile baridi. Afu anamtaka yule bosi aliyowapa wale kazi ya kufanya hivi. Wewe ya kuniweka mimi mule ndani.
Mm.
Kabidi sasa pale kwa kituo ananiambia hapa wewe unamfungulia kesi huyo. Hapo huyo kapteni atakulipa. Na hawa hapa kifanya masiara kazi yenyewe hawana vile vile. Hawa polisi wanapenda watakuwa wamepewa pewa rushwa tu hawa. Nitakuelekeza sheria inafuata vipi. Hawa unawafungulia kesi hawa wawili na huyo kapteni mwenyewe huyo jirasi. Basi yule akawa mshikaji, yani yule mkuu wa kituo akawa mshikaji, kisa kaniona mimi foreigner, afu ndio ni mteja lakini siibi, sio yani, maana wateja si unajua wateja ni wezi, wakabaji, wauaji, lakini mimi ni mteja ambaye ninafanya kazi.
Mm. Mm.
Na nikamwambia kapteni, kweli mimi ni mraibu, natumia madawa lakini siibi cha mtu, mimi nafanya kazi, sijui umenielewa. Akaniambia lakini acha bwana, sivute hiyo kitu bwana. Hutaki kuwa na ndoto, una wake, una wachumba wazuri, utakuja kuwapoteza wale, wakija kugundua kama unavuta utawapoteza. Nikamwambia wanajua vizuri wale, sema ndio hivyo tu, washakolea, lakini wanajua siwezi kuwapoteza.
Au askari mwenyewe kwa mind mademu wako labda. Maana akimwona kendi na kendi.
Akimwona mzungu, akimwona na mzungu anaona huyu kijana ana matatizo, anawapa nini huyu kijana mtu?
Mm.
Akawa best, anakuja mpaka kunitembelea pale hotelini, ananiletea mezagazaga, michungwa na nini, unajua ile hotelini.
Mm. Mm.
Akija pale pu, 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 anashangaa, watu wanashangaa mkuu wa kituo kaja pale kwenda kule kuniona mimi kwenye guest mule ndani yani. Watu wanashangaa, afu mimi wa kawaida tu anakuja kuniona mkuu wa kituo anakuja kunitembelea mule ndani, kumbe na yeye akawa anatolea macho vile vitu vyeupe vile ndani.
Inawezekana labda kachukua mmoja hapo pale.
Ah, bwana.
Inawezekana labda kachukua mzungu, huwezi jua.
Bwana kwanza wao.
Mzungu wewe unamjua.
Bwana kwanza niliko Maga Mbeya, nilikuwa na wivu we.
Tia maji ya Mbeya.
Marufuku kwanza usiende kituoni, usije kituoni mpaka mimi nikwambie. Nilikuwa na wivu vibaya mno.
Eh? Twende kazi. Kwa hiyo nenda tena kukafungua tena kesi au?
Sikiliza sasa.
Ah.
Hapo sasa mimi nimefika sasa pale sasa hotelini sasa nikawa najiuguza uguza na nini. Tambo liko pale pale unajua.
Sasa tambo liko pale, nilivyotoka tu ile. Nikamwambia mwanangu Uche. Uche anaenda kazini kama kawaida yeye.
Mm.
Unajua anaenda kazini kama kawaida yeye. Anapemesa kama kawaida. Mimi nimekata wiki ya kwanza. Nimelikava cover fresh na nini ile, nimekata wiki ya pili. Umeona bwana. Ile wiki ya kwanza, ile ya pili namaliza tu ile wiki ya pili tu. Nikawa namwambia mwanangu Uche, oya tukalichukua ile dude letu pale. Akaniambia ukienda kulichukua tu wewe, yani ndio itaonekana straight tu. Wewe ndio umetoka umelichukua. Wewe ile liache kwanza pale pale, lisome pale pale tu. Mimi mwanangu, wewe mwanangu Zakaria mwambie yeye asiwe na penalo wala nini. Lile lule, yani hivi hivi tu from nowhere. Hata lisome vipi ile liko chini ya ardhi, lakini ndio yani hauwezi mtu kujua kama ndio limewekwa pale. Yani hata uje na mbwa hapa, hata nuse nuse vipi huwezi kujua kama ni achimbue pale. Kwa sababu tumeweka chini ya taaluma ile, afu tumeweka chini kwa hiyo ile shimo tumelichimbia kwa hapa chini. Mpaka uanze ung'oe ile reli, taaluma ya reli wewe utaanza kuling'oa yenyewe, afu ndio utoe. Yaani tumelipigia kisiki intelligence zaidi, yani kimakaveli zaidi, si unajua zile baridi basi.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa namwambia Sauti alivyorudi jioni, sasa mwanangu wewe niende nikachukua, nikamwambia utaenda utakavyoenda kulichukua wewe ndio utaonekana straight tu. Wewe uone umetoka wewe tu na tambo kule nimeenda nimetolewa. Yaani wewe lile tena liache yule tuanze kuwapoteza wale maboya. Yaani umetoka tu na kutoka tu.
Mm.
Kweli nikawa nimelibundia ile simu. Wiki mbili zile nimezimaliza vizuri, narudi kazini. Narudi kazini pale, nimeendelea na kazi. Namalizia wiki ya tatu ile nagewa barua, kazi basi. Kazi basi. Mimi ikabidi nijaji ile barua. Kazi kwa nini? Tatizo nini? Basi tu kazi kama jirasi. Yani nikaona kabisa jirasi hapo zimetumika. Baridi no sweat. Kazi basi baridi poa. Mimi nikawa nadai kuna marupurupu mafao yangu.
Mafao yako haya.
Nikaandika andika barua nikawa nazipeleka kule kwenye ofisi za kutoa mafao kama vile NSSF.
Mm.
Basi nilifanya kazi pale, nilienda mpaka miezi 4 nikamaliza mpaka 6. Basi nikawa naidai hela yangu tu ya miezi 6 ile ile nilioifanya, baridi poa poa. Naidai hela yangu nikapeleka peleka ofisini kule, nikawa naambiwa sijui fuatilia hapa fuatilia, nikapiga piga picha nini kufuatilia vihela vyangu pale. Sikazi basi nikazichukua zile CV zangu tena nikazipeleka tena kwenye kampuni nyingine ya nikaomba kazi. Mule nimepigwa chini ile pale, nikaitia sia vest mule mule kwa kina Uche.
Mm.
Nikaomba mule, nikatia barua ya maombi ya kazi tena mule, nikapeleka tena kuna kampuni nyingine, nikaotia tena alafu sasa ni vizuri kuna ile kwenye hobby pale na experience nikajaza kabisa jina la kampuni iliyotoka hii, nikaiandika pale pale. Kwa hiyo details zangu huku zipo kwenye ile kampuni. Unaandika, kuna sehemu unaandika kampuni ulizowahi kufanya kazi.
Mm.
Hata kama wakikuuliza au wakipiga simu kwenye ile kampuni, wao wanakutambua kweli. Bwana fulani TYRESE mnamjua, yashawahi kufanya kazi hapa?
Mm.
Alishawahi ndio, kwa mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Ndio. Hebu tupe experience yake ya kazini hapo iko vipi na nini, tabia na nini. Kwa hiyo kunakuwa kuna maswali kama na communication kama hizo hapo. Kweli nikaitia na kampuni ile ndio ya mwisho kufanya kazi pale. Nikaiandika mle na nini, siku. Bahati nzuri yani Mavumba ni yule siku yule bingwa anayepokea pale secretary kwenye ile kampuni ile, kuulizwa tu habari zangu mimi, anapokea mwamba mmoja ni msaidizi wake kutoka yule kapteni wa ile kampuni. Sasa sio yeye msaidizi wake. Ndio siku hiyo ile anaulizwa, bwana TYRESE unamjua yeye? Vipi hapo sababu ya kuondoka hapo kazini ilikuwa hii vipi na nini? Ufanyaji wa kazi ukoje na nini? Wanachukua background yangu kutoka ile kampuni iliyofanya kazi ili waweze kuniajiri huko.
Mm. Mm.
Basi yule mwanangu yule bingwa akawa hana kinyongo tu, bwana huyo mtu yani ndio hivi tuko naye peace yani katoka hapa tu kijirasi tu za hapo mipango tu wafanyaji kazi wenyewe kwa wenyewe tu.